Uongozi Talks, the podcast. The podcast. The podcast. The podcast. The podcast.
Na leo nipo na Paul Siniga. Amekuwa ni kijana makini sana, amekuwa ni role model wa wengi na amekuwa ni kioo ambacho vijana wengi tunaendelea kumwangalia na kujifunza kupitia safari yake. Karibu sana my brother.
Asante sana. Asante.
Kwa faida ya ambaye anakutazama na ambaye anakuangalia wakati huu, tulitamani kujua kwa ufupi kidogo kuhusu safari yako ya uongozi na diplomasia. Labda utueleze kwa ufupi Paul Siniga alianzia wapi na mpaka alipofika hivi sasa.
Nadhani kwanza hilo swali ni swali gumu. Well, sio gumu, lakini in a sense nashukuru kwa kunipa first of all nashukuru kwa kunipa hadhi hii na kunialika katika kipindi hiki na najua kwamba kuna umuhimu wa kuwa na jukwaa kama hili kwa vijana.
Ndio.
Kama ulivyosema, kwa jina naitwa Paul Siniga. Nimekuwa nikifanya vitu vingi katika maendeleo ya vijana kwa miaka mingi.
Ndio.
Lakini safari yangu ilianzia kipindi niko shule ya msingi. Nilikuwa napendelea sana kushiriki katika majukwaa ya vijana, hasa katika kueneza maendeleo.
Ndio.
Kwa hivyo nilipata bahati ya kushirikiana au kuwa katika shule na walimu ambao walikuwa chachu na hamasa ya sisi kufanya jitihada, sio tu ndani ya darasa lakini hata nje ya darasa.
Nje ya darasa. Ndio.
Kwa hiyo niliweza kuandaa mijadala mingi ya vijana kipindi niko sekondari, lakini pia shule ya msingi.
Ndio.
Niliweza kushiriki katika kuleta hamasa kwa vijana kushiriki kwenye jitihada za Umoja wa Mataifa kuleta maendeleo, kwa lugha ya wenzetu tunasema Model UN, kuandaa Model UN.
Ndio.
So nilianza kuandaa Model UN tangia niko primary school, kushiriki katika Model UN, kushika na nyadhifa mbalimbali za uongozi, lakini cha ajabu nyadhifa hizi nyingi sikugombea, ilikuwa ni nyadhifa nyingi za kuteuliwa pamoja na wenzangu wakiniamini kwamba naweza kufanya jitihada mbalimbali ili kuleta kile tulichokuwa tunakitazamia.
Ndio. Ni watu waliona kitu ndani yako.
Yes. Kwa hivyo naweza kusema ni kama karama na namshukuru Mungu kwa wale wote ambao labda waliona kitu ndani yangu, lakini pia walimu, naweza kusema walimu, ukiachilia mbali familia na makuzi na wazazi, lakini walimu wana thamani kubwa sana kwenye maisha yangu, kwa maana wao ndio pia waliona ile tunu ya kwamba huyu kijana au huyu mwanafunzi.
Tumshike mkono.
Yes. Kwa hiyo walimu wangu wengi walikuwa sio kwamba ni wakali na mimi, lakini walikuwa wakinipa mawazo chanya kwamba ukifanya hivi unaweza
Kuwa hapa.
kuwa hapa. Ehe. Kwa hiyo ni mara nyingi sana nilijikuta nakuwa karibu na walimu, hata wale walimu wakali nilikuwa pia na uwezo wa kujenga hoja na kubishana nao, kujua kwa nini wanasema hivi au wanafanya kile wanachofanya.
Pengine negotiation skills iliboreshwa kupitia hivyo.
Yes. Yes. Na naweza kusema labda, I mean, huwezi kujua. Lakini yeah, walimu unaweza kusema kwangu walimu wana mchango mkubwa sana, na mpaka leo kuna wengine kwenye historia ya maisha yangu nadhani nitawakumbuka mpaka kaburi likinichukua. Yeah.
Oh, wow, that's interesting. Kwa hiyo wakati unakuwa ulikuwa na ndoto hizo hizo ambacho unakifanya hivi sasa au zimebadilika wakati umekuwa? Maana kila mtoto anapozaliwa huwa anakuwa na ndoto, mwingine anatamani kuwa rubani, mwingine anatamani kuwa mchungaji na kadhalika.
Yeah. Nadhani kila mwanadamu anazaliwa blank page, tunasema ukurasa mpya, au ni kama nachukulia nadhari yangu ya maisha ni kama kila step ya maisha ni kama msanii anayechora picha mpya. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa na ndoto sana za kuwa daktari na napenda sana masomo ya science au kuelewa sana mwili wa wanadamu. Umeona sasa katika kwa nini moyo unafanya vile kazi unavyofanya, kwa nini jicho linafanya vile kazi. So nilikuwa napenda sana interesting stuff. Nilikuwa yani mdadisi. Udadisi nimeanza zamani sana.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani pia ni Katika ule udadisi ulinifanya mimi kupenda sana sanaa, maana sanaa pia ni inahitaji sana udadisi, kujua nini kinafanyika hivi, labda
Yes. Kuchimba chanzo ya hichi kinakuwa hivi.
So unaona jinsi vinavyoshabihiana. Kwa hiyo mimi naweza kusema nilipenda sana masomo ya science na udaktari, lakini kadri nilivyokuwa nazidi kusonga mbele nikajikuta pia napenda sana masomo ya social science, yani napenda masomo ya kijamii na kutatua changamoto za kijamii. Kwa nini historia ilikuwa hivi? Kwa nini, kwa mfano ukiangalia historia za wenzetu China, labda Marekani au hata hapa Afrika, kwa nini viongozi wa zamani walikuwa wanafanya vile wanavyofanya?
Yes.
Kwa nini kuna wanawake labda mashuhuri walikuwa wachechemuzi katika mapambano dhidi labda ya ukandamizaji wa mwanamke.
Yeah.
Kwa vitu vingi ambavyo nilikuwa napenda kudadisi, nikajikuta kwamba napenda history.
Ndio. Ukajikuta umekuwa interested kwenye hilo eneo.
Yeah, so unaweza kuona trajectory from science, medical science to social science. Lakini bado na ndoto ya kwenda shuleni labda niwe daktari. I don't know, maybe.
Yes. I found that post kwamba road to Doctor Paul Siniga.
Yeah.
Kwa hiyo huenda tutegemee siku moja.
So unajikuta katika maisha pia kuna vitu vingi unataka kufanya, na mimi siamini katika mwanadamu ana full stop. Naamini hata ukipitia changamoto kuna vitu vingi bado unaweza kuvifanya, na bado maisha yana umuhimu wake, hata pale tunapopitia changamoto mbalimbali. So nikajikuta tu napenda history, geography, civics hasa hasa, na nilikuwa na question walimu sana, nilikuwa yani mdadisi sana mpaka saa ingine na wauzi walimu.
Okay.
Kwa hiyo hicho ni kitu nadhani kilipelekea mimi kuingia sasa katika social science. Kwa hiyo nikajikuta nilipofika sekondari na baadaye kuja chuoni, chuo cha diplomasia, ikawa ni kitu rahisi. Yeah.
Pale kwa Dr. Salim Ahmed Salim.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Na kimsingi safari yako ya kwenye masuala ya diplomasia na uongozi imekuwa ni yenye kuvutia sana. Kama ulivyosema, ulikuwa mdadisi. Je, ni udadisi pekee ambao ulikuvutia kuweza kuingia kwenye eneo ama uwanda huu wa diplomasia na uongozi, au kuna vingine ambavyo vilikuwa ni kama pushing factor ya wewe kuchukua hii career?
Nadhani pia watu niliokuwa na nikiwaona au nikizungukwa nao walikuwa na fikra, kama Joram anavyosema fikra tunduizi. Ni watu ambao walikuwa wana nao pia wana labda wana karama au wana ile tunu ya kufanya vitu mbalimbali vya maendeleo kwenye jamii. Nianze kwanza na familia yangu. Mama yangu alikuwa ni mtumishi wa serikali.
Okay.
Baba yangu pia alikuwa mtumishi wa serikali. Lakini baadaye pia wakajikita katika ujasiriamali. Kwa hiyo ikanionyesha nyanja mbili, jinsi ya public sector inavyofanya kazi. Tena sasa wazazi wangu walikuwa katika finance na uchumi. Lakini baadaye walipoingia kwenye ujasiriamali nikaona jinsi private sector inafanya kazi pia. Kwa hiyo ikawa utoto, lakini nilikuwa mtoto lakini bado naweza kuona jinsi wafanyakazi wazazi wangu wanavyofanya kazi.
Kama una observe, una learn.
Lakini pia sasa unapoingia katika makundi ya shule na vyuoni unakutana na wanafunzi mbalimbali. Kwa hiyo unajenga urafiki na makundi mbalimbali ambayo labda mna fikra za kushabihiana. Kwa hiyo unajikuta kwamba pia unakuwa na marafiki ambao wana experience tofauti tofauti. Hiyo pia ikanijengea uwezo kujua kwamba kumbe kuna fursa fulani sehemu fulani naweza kujishikiza, au naweza kwenda kwenye kongamano fulani kujifunza, ama naweza kutia nguvu yangu sehemu fulani katika kuorganize kitu fulani ili jambo letu liende. Naweza kupa example, mfano hai ni nilipofika chuo cha diplomasia nilianzisha tawi la asasi ya Umoja Vijana, Umoja wa Mataifa UNA, ambalo naamini au natumai mpaka sasa hivi labda linaendelea.
Ndio. Bila shaka.
So lakini pia nilipokuwa sekondari nilikuwa na organize makongamano mengi kuhusu kusupport michezo na haki za mtoto wa kike. Maana niliona ni kitu ambacho kimeachwa nyuma labda.
Kilikuwa hakipewi kipaumbele kama ilivyo sasa.
Yeah, Na pia nadhani umeniuliza kuhusu je, ni nini pia kimenifanya yeah, nadhani kuwa pia na marafiki wa kike kumenisaidia, because mtoto wa kike ana Ana ile passion ya kumsaidia mtu.
Kimekusukuma kuchukua kwenye hiyo career. Mm.
Umeona, nilijikuta kabisa nawiwa kuuliza dada zangu,
Namuona. Mm. Mm.
kuuliza dada zangu ni nini changamoto, ni nini wanapitia na nini kifanyike ili kuwafikisha pale kwenye malengo yao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikajikuta na ndio maana
Kwa ule udadisi ukahamia kwa wao ili uone njia.
yes. Kwa hiyo naweza kusema wajumbe wangu wengi walikuwa ni watoto wa kike walioni push kufanya vyema hata darasani.
Mm. Mm.
Nakumbuka nilikuwa na rafiki best friend wa kike, alikuwa mkali sana na mimi kwamba nisiposoma, nisipohudhuria kipindi, nisipofanya chochote atanipigia simu au atawauliza hata ndugu zangu, kwa nini huyu hajafanya hivi, kwa nini huyu hajafanya assignment.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo naweza kusema ni watoto wa kike wamesaidia, na ndio maana mpaka leo ni champion for girl child, kuangalia kwamba wanapata pia maendeleo yeah, lakini pia katika familia, baadhi ya ndugu zangu wamehudumu katika wizara ya mambo ya nje.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kimenipa motisha na mimi kuangalia ni jinsi gani naweza kuleta maendeleo kupitia nayaona.
Mm. Yale maisha ukaona umeyazoea na umeyapenda.
Yes.
Mm. Kwa kiasi kikubwa sana safari yako inaonyesha imejawa na uthubutu wa kuanzisha vitu kadha wa kadha, kuweza kujaribu hiki na kile. Na wakati mwingine huenda kuna baadhi ambavyo vilifeli na kuna baadhi ambavyo vilifanikiwa.
Yeah.
Unamwambia nini kijana ambaye anakutazama muda huu, ambaye kila ambacho anajaribu kufanya anaona kina kuwa rejected ama hakifanikiwi kwa kiwango ambacho anataka? Inafika hatua anaona huenda it's not the right path kuweza kufanya.
Nadhani kitu cha muhimu ambacho mimi nimejifunza kwenye miaka yangu hii ni kutafuta, wazungu wanasema find your tribe.
Mm.
Kila mtu anapitia changamoto na naweza kusema hata katika kuja katika mahojiano haya pia nina changamoto zangu kibao na stress zangu kibao, kuna mambo labda hayaendi, lakini cha muhimu ambacho mimi huwa napendelea kukiona kwenye maisha ni kwamba kila leo ina fursa.
Mm. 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 Mm.
Kwa ndugu zetu Waislamu, nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja pendwa alinifundisha kutafakari Surat Adhuha, kama unaipata Surat Adhuha.
Mm. Mm. Mm.
Ehe, lakini pia kwa dini yangu ya Ukristo na nina ngao yangu moja ambayo napenda kuisema, Psalm 139.
Mm.
So mkisoma hivyo utaweza kuelewa.
Mm.
So ni vitu hapo nimeongelea kwa udini zaidi, lakini ukijia sasa katika tafakuri ya maisha ni kuwa na marafiki ambao watakuelewa katika mazuri na mabaya.
Mm. Je, kwenye jamii sasa. Mm. Mm.
Hiyo pia inasaidia. Siongelei kuwa na wapenzi, naongelea kuwa hata mpenzi wako anaweza kuwa rafiki, lakini naongelea sana kuwa na marafiki ambao watakuelewa malengo yako na wapi unataka kwenda.
Mm. Wasiwe kwako for granted.
Yes. Kama wana labda anajua Hassan step A anataka kuwa hapa, step B anataka kuwa hapa, basi awe rafiki na wewe na hakikishe kwamba kweli Hassan anataka kufika malengo yake step.
Mm. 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 Ana support process ya Hassan.
Yes. Ehe, na hicho naweza kushukuru Mungu pia kimenisaidia kuwa na marafiki wa hivyo. Ni wachache, hauwezi kupata wengi, lakini kuna wale wachache ambao watakuwa na wewe katika kipindi cha juu na chini, na ni vizuri kweli kutafuta marafiki wa hivyo.
Mm. Sana sana sana.
Nimeamini kwamba kwenye maisha unahitaji marafiki wa hivyo ambao watakushika mkono, labda sio kifedha, lakini hata kimawazo, watakusaidia kufika pale unapotaka. Yaani kwa lugha sasa hivi tunasema kuwa na gang, uwe na gang yako.
Mm.
Yaani kwamba
Unajua kuna wakati unahitaji tu mtu akupe sikio la kusikiliza nini ambacho unahitaji kufanya ama kwa nini.
yes. Kuwa na gang yako. Yaani have your gang, have your tribe. Wenzetu wanasema have your tribe. Labda gang inaweza kuleta nadharia tofauti, lakini kwa lugha ya kisasa Gen Z wanasema find your tribe, find your gang, yeah, find your team ambao unajua kabisa hata tukigombana lakini Hassan atakuwa na mimi, anajua mimi nataka kufika wapi.
And your team. Mm.
Umeona? Ehe, na ndio maana nimekwambia kuhusu yule msichana ambaye alikuwa na shuleni mkali na mimi.
Mm. Kwa sababu anajua lengo lako unahitaji kwenda wapi.
Unahitaji, yeah, unahitaji marafiki wa hivyo, unahitaji marafiki ambao wanakuchana live, ambao hawa you know, hawapepesi macho, wanakuambia tu vitu kwa ukweli, usikie usisikie, lakini unajua kabisa kitu kimeingia.
Mm.
Umeona? Yani anakuwa kama mzazi part 2.
Lakini ni wachache sana Mr.
Yeah.
Paul kuweza kupata marafiki wa namna hiyo, kwa sababu wengi ni wale wa kutupigia makofi hata pale ambapo tunafanya kitu kwa kukosea.
Yeah.
Je, ni njia ipi nzuri ambayo tunaweza kutumia labda kupata mtu wa namna hiyo? Kwa sababu kwenye jamii ya sasa hivi marafiki zetu wengi unakuta ni kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye TikTok, lakini kuweza kumfahamu huyu ni true friend inakuwa ni ngumu sana.
Nadhani kitu nilichoongelea ni muhimu, kujua je, huyu ni rafiki wa hali na mali au ni rafiki wa dhiki, kwa faraja. Ni kitu ambacho pia wewe kama kijana inabidi ujitathmini kadri unavyozidi kuyaishi yale malengo yako. So naweza kupa mfano, pia mimi bado natafakuri kuna wana niwaweke katika kundi gani kwenye maisha, lakini kuna wale wana ambao nimeshahesabia kwamba najua hata likitokea jambo, hata nimepata labda hitilafu, ajali saa 9 za usiku, ni yule mtu ambaye atakuja.
Kuna simu nikipiga itapokelewa.
Tujaribu kuwa watu wa hivyo kwamba tutafakari, je, sasa hivi nikidondoka mtu gani atapigiwa simu au rafiki gani? Achana na ndugu, ni rafiki gani ambaye akipigiwa simu? Maana ndugu tunaishi nao, lakini pia muda mwingi tuko na marafiki na wafanyakazi wenzetu, si ndio? Kwa hiyo unaweza ukajikuta maisha yako yote mostly una spend na ndugu wako, lakini una spend sana na marafiki because hao ndo wamekuzunguka.
Na marafiki ndo wanajua mengi kutuhusu sisi.
So ni vizuri pia kuwa na tafakuri, na ni process. Haiwezi kuwa kwa kijana wa miaka 20 ndio ujue kila kitu, hapana, ni process. Chukua hatua polepole unapotafakari malengo yako, then pia tafakari na watu ambao watakufikisha katika malengo yako. Sisemei kwamba uwe mnyimi, uwe mbinafsi, lakini ni vizuri pia katika safari unapo shoot malengo yako, unapolenga kwenye malengo yako, pia angalia ni marafiki gani pia watawezesha kufikia malengo yako.
Binafsi.
Lakini pia utu ni muhimu, utu ni muhimu sana sana sana, kwa maana huwezi kujua nani atakusaidia baadaye. Kwa hiyo na utajikuta pia katika kipindi cha malengo, malengo hubadilika na marafiki hubadilika pia msimu na msimu. Kuna wale watabakia, kuna wale wataondoka, kuna wale tulioanza nao harakati kipindi hicho, sasa hivi wengine wamehama nchi, wengine wameenda direction tofauti, wengine walichoka wakasema siwezi tena harakati, Ehe, kwa hiyo ni mengi yamepitia hapo katikati, lakini cha muhimu ni kutafuta your tribe, find your tribe, find your gang.
Hatuwezi tena kuvumilia. Find your tribe, find your gang.
Yeah.
Kimsingi nikiangalia safari yako ya uongozi na diplomasia, katika safari yako ya masomo na mafunzo ambayo umeweza kukutana na watu aina tofauti tofauti, wenye tamaduni tofauti, tabia tofauti, ni kwa kivipi vimeweza kuathiri mtazamo wako kwenye masuala ya uongozi?
That's a good question. Cha muhimu kwanza nilichojifunza ni kwamba Watanzania tusilale. Ukikaa na wenzetu, kwanza nakupa example kubwa. Jirani zetu wa Kenya ni wapambanaji sana. Sio kama sisi Watanzania sio wapambanaji, lakini yes, Watanzania tusilale.
Tusilale, nimeipenda sana hiyo.
Tusilale, tusilale. Na nadhani ndio maana hata Mheshimiwa Rais anakazania sana watu wapambane, wafanye kazi. Umeona? Kwa maana ukikutana wenzetu wa mataifa ya nje ni wana mwamko mkubwa sana wa kutafuta maisha kuliko, naweza kusema hata kuliko sisi.
Very true.
Nilipata wasaa wa kusoma na watu kutoka Kenya, Nigeria na pia kuwa na marafiki kutoka hizo nchi mbili kwa hapa Afrika, kutoka hizo nchi mbili na pia Morocco na nchi zingine mbalimbali. Lakini kwa hizi nchi mbili, vijana wa hizi nchi mbili niliona kwamba wako na ambition sana. Kwa nini nawasifia? Tumeongelea kukata tamaa hapo awali.
Ndio.
Hawa vijana wa kutoka nchi hizi ni naweza kusema ni wagumu, wabishi.
Ni optimistic.
Yaani kwamba akiamua lengo lake lifanikiwe,
Hayumbishwi na chochote ambacho kitakuja.
hayumbishwi, haparaganyishwi na kitu chochote kinachotokea hapo katikati. Hata kama matatizo yakitokea, hata kama changamoto zikitokea, mazuri na mabaya hapo katikati, lakini anajua kabisa lengo langu ni kufika sehemu fulani. Na hicho mimi ndio nimechukua kutoka kwao kwamba Wana ambition kubwa sana katika maisha kwamba labda mimi nataka kuwa daktari, sawa, wazazi wangu hawana uwezo, sawa, nachukua mkopo serikalini au namsaidia mama kwenye biashara ndogo ndogo, lakini nitakuwa daktari, haijalishi hata inichukue miaka 20, nitafikia lile lengo langu.
Ndio.
Na ndio maana tunaona hizi nchi mbili zimeweza kutoa vijana kama export ya taifa katika ajira mbalimbali nchi zingine.
Ndio.
Yaani wametoa diaspora wao wengi wana ujuzi na ndio maana wanarejesha sana kwenye pato la mataifa yao.
Wapo nje. Pato la taifa.
Umeona, ukiangalia diaspora remittance kwenye nchi kama za Kenya na Nigeria ni kubwa sana, kwa maana vijana wao wengi wanafanya kazi katika mataifa ya nje na wanaleta zile fursa mbali na wanachukuana katika fursa mbalimbali.
Ndio. Wanavutana.
Na mimi ndo natazamia Tanzania tuwe hivyo, kwamba tuwe kitovu cha kutoa vijana wetu wakafanya kazi nje na kuleta fursa na ujuzi na maarifa hapa ndani. Maana hiyo pia ni nadhani dunia inakoelekea sasa hivi, tunahitaji sana vijana wenye maarifa,
Ndio.
maarifa tena maarifa ambayo si ya upande mmoja, yani yanakuwa maarifa yenye kama naweza kusema ki-international zaidi, kwamba unakuwa umejifunza kitu fulani huku umeleta nyumbani, kimesaidia nyumbani.
Ambacho kinaweza kuwa applicable nchi yoyote ambayo utaenda.
Yes. Hicho cha kwanza. Cha pili ni nguvu kazi, discipline. Wenzetu nimejifunza pia wana discipline sana. Nadhani tulivyoongelea changamoto za vijana hapo nje, hapo sorry, hapo awali sisi tunaangalia sana ukipitia changamoto za maisha unahitaji motivation.
Hapo awali.
Mimi hata kwenye kipindi chako naweza kusema leo mimi sio motivational speaker. Mimi sijaja hapa kukupa motivation kama ulikuwa unahitaji motivation, hapana.
Yes.
Mimi nimekuja hapa, yes, mimi nimekuja hapa kukupa discipline.
We need to know your real story.
Ndio maana hata hapo mwanzo niliongelea tafuta rafiki ambaye anakuambia ukweli, hata kikuchana live yes.
Sio anakumotivate hata kama unakosea, yeye anakumotivate.
No. Nadhani tujifunze kama vijana, discipline beats motivation. Yaani kuwa na discipline kunasaidia sana kuliko hata motivation. Motivation unaweza leo ukaamka nayo, kesho usiamke nayo.
Yes.
Umeona? Motivation ni kama mtu anakupa pipi ili ufanye kazi. Akikunyima siku hiyo pipi, huwezi kufanya kazi.
Manake hutafanya kazi.
Au nakupa mfano wa mbwa. Ukiwa umemzoesha mbwa kumpa mfupa kila siku ili afanye jambo fulani, siku utakayomnyima hatofanya.
Hatofanya.
Kwa hiyo cha muhimu ni discipline, na ndio maana tukiangalia vizazi vya wazazi wetu vilivyopita, kitu kilichowasaidia sana kuwa na mafanikio kwenye maisha yao hata walipopitia changamoto ni discipline.
Ndio. Ndio.
Unaweza kukuta mzazi anaamka ana stress kibao, yani ana msongo wa mawazo, ana nini, lakini bado anakuamsha, Hassan mwanangu, nakupenda, nenda kasome, chukua hiki nilicho nacho. Yani kuna umungu fulani naweza kusema wazazi wetu walikuwa nao kwamba wana discipline ya maisha, na nadhani hicho ndio kitu ambacho kinabidi kirejeshwe katika kizazi hiki, na sijui discipline walifundishwa vipi, au labda kupitia labda walivyoenda jeshini au walivyokuwa na labda wakikaa kwenye vikundi au mashuleni, ila najua mashuleni sana walikuwa wanafundishwa hayo masomo ya discipline.
Ndio. Au huenda wakati huo kulikuwa kuna muda mwingi wa watu kuingiliana kulingana na sasa hivi ambapo sayansi na teknolojia labda inaweza kuwa vimetutenganisha.
Yes. Ehe. Vimetu separate. Yes, japokuwa umeongea kitu kizuri sana. Nadhani wazee wetu walikuwa na muda wa kuonana na kukosoana na kujengana.
Yes.
Sisi huo muda sio kama hatuna, tunao, lakini umewekezwa katika nyanja ya sayansi na teknolojia. Tutakutana kupitia Zoom, tutakutana kupitia WhatsApp, tutakutana kupitia magrupu mbalimbali ya mitandao ya kijamii, lakini haimaanishi kwamba tusijengane, haimaanishi kwamba tusitumie hizi sayansi na teknolojia katika hali ambayo haitusaidii.
Zoom.
Mimi naamini teknolojia ni kitu ambacho kinaweza kufanya wewe uwe mtu mwerevu, uwe mtu mwenye mtazamo chanya wa maisha, na ndio maana nakazania sana tuwe disciplined. Sio kila siku mtu unaamka na motivation.
Ndio.
Sio kila siku unaweza kuamka na motivation. Cha muhimu ni discipline. Umeona, kazi lazima ifanyike, kazi lazima iendelee.
Sasa.
Mwendo lazima uendelee. Yani yes, hakuna kusimama, na hicho ndo nimejifunza kutoka kwa wenzetu wa Kenya na wa Nigeria.
Hakuna kusimama, hakuna kuchoka.
Yeah.
Mr. Paul Siniga, kumbukumbu zangu zinanionyesha mwaka 2024 Uliweza kuandaa mkutano mkubwa pale chuoni Oxford wakati ukiwa unasoma na uliitwa Oxford Africa Conference. Natamani kujua ni nini hasa kilikusukuma ama kukuvutia kuweza kufanya kitu kile tena ukiwa ugenini, lakini ni yapi yalikuwa matokeo ya mkutano ule?
Umenikumbusha mbali kidogo. Ni kama so sasa sijui unataka nianzie wapi au niishie wapi?
Tuanzie hapo unapoanzia.
Okay. So nilipata wasaa mkubwa kama mwanafunzi wa kwanza kutoka chuo cha diplomasia au mmoja wa wanafunzi wachache sana waliotoka Tanzania kupata nafasi ya kusoma chuoni Oxford. Na kama unavyojua, Oxford ni chuo mashuhuri duniani, kina miaka zaidi ya sijui 800 huko tangia kianzishwa kwake.
sana
Kwa hiyo ni chuo ambacho kinatoa maraisi, waziri wakuu, watu mashuhuri kwenye tasnia mbalimbali, iwe uchumi, siasa na mambo ya kijamii.
Yeah, very sure.
Niliwiwa mimi sana kusoma chuoni pale baada ya kukutana, kama nilivyosema, kukutana na vijana wenye fikra kama zangu. Na safari yangu ya Oxford naweza kusema ilianza mwaka 2017 nilipopata nafasi ya kuhudhuria na kushiriki katika mkutano wa chuo kikuu cha Harvard Business Conference Marekani. Na tulikuwa timu ya Watanzania wachache tukiongozwa na Benjamin Fernandez. Yes, Benjamin kama unavyojua ni sasa hivi ni CEO wa kampuni ya Nala.
Nala.
So Benjamin alikuwa akituchechemua vijana wengi wa Tanzania kwamba twendeni tukashiriki, twendeni tukashiriki, kuna fursa Ehe.
Kuna fursa huku, tutoke.
Na pia kufika kule nikakutana pia na wanafunzi ambao nilisoma nao sekondari ambao labda walikuwa wanasoma nchi zingine nini na walikuwa kwa hiyo ikanionyesha kwamba Kumbe inawezekana, na kama ikanifungua kwamba okay, sawa, mimi natokea Tanzania lakini sina mapungufu.
kumbe inawezekana.
Vijana hawa pia wametoka Tanzania, vijana hawa pia wamesoma katika shule mashuhuri sana nchini Marekani. Kwa nini mimi siweze? Umeona? Na wao wenyewe kama wao wa Marekani wanakwambia, "Hey, hizi shule ni ngumu kuingia, hizi shule ni kubwa na nini na nini." Lakini baada ya kuona vijana ambao tulikuwa tunaongea nao, tukaona tu, "Ah, mbona hawa watu ni kama mimi, mbona hamna labda walichonizidi?"
Hakuna uspecial wowote.
Yeah, tena wao labda ndio walikuwa wananiambia, "Wewe unaweza kufanya kazi za kijamii nyingi kuliko hata sisi."
The best.
Yeah, so ikanipa motisha. So nakumbuka kipindi naanza chuo cha diplomasia, lengo langu kuu la kwanza nilikuwa ni kusoma shule yenye hadhi kuu duniani, haijalishi hata ingekuwa nchi yoyote duniani. Lakini nilijua tu nataka kusoma, wenzetu wanasema Ivy League school. Nilijua kwamba naenda kusoma chuo cha diplomasia, lakini nikimaliza hapo lazima nitusue, yani lazima nitoboe, niende sehemu yoyote yani ambayo nizidi kuongeza ujuzi.
What after?
Na sio kwamba chuo cha diplomasia kina mapungufu, hapana. Chuo chetu ni kizuri sana, Na ndio maana hata siku naenda shule nilikutana na mkuu wa chuo, nikaongea naye na akaniombea actually, akaniambia uta graduate na utarudi hapa kweli.
Sana.
Na kweli sasa nimegraduate, nimerudi, nimewaonyesha kwamba vyuo vyetu vya Kitanzania pia vinatoa vijana mahiri, Mahiri, makini, mashuhuri.
Makini.
So hiyo ilinipa motisha kubwa sana. So baada ya kumaliza chuo cha diplomasia nikaanza kufanya kazi mashirika mbalimbali, ubalozi wa Shelisheli, nikawa pale afisa wa balozi, lakini pia nikafanya kazi kwenye taasisi kama mjumbe wa bodi Africa Youth Transformation. Tulikuwa tuna organize tuzo za vijana mashuhuri Tanzania, tuzo za vijana chipukizi. Ehe, lakini pia niliweza kufanya kazi taasisi ya UNA kama afisa habari hapo awali kidogo. So jitihada zote naweza kusema zilikuwa zina mrengo wa kunifikisha pale kwenye malengo yangu. Sikujua kama nitasoma chuo cha Oxford, lakini nilijua ipo siku.
Ipo siku nitasoma chuo kikubwa.
Yes. So sasa baada ya kufanya kazi, kupata experience, nikasema sasa ni vizuri niende kutafuta shahada ya nyongeza. Nikahangaika miaka 2, kukataliwa na taasisi mbalimbali za Ujerumani na Ulaya kwa ujumla. Yani nikawa labda nafikisha vigezo nusu, na sio kwamba sina marks, sio sina GPA nzuri nilikuwa nayo, lakini Unaelewa mfumo wa kuapply vyuo unavyokuwa. Ni tena hasa hasa ukitoka katika bara la Afrika unaenda kuomba masomo bara lingine, kuna vigezo vingi vinahitajika, kifedha, yani uchumi, mambo mengi, logistics.
Ndio.
So nikahangaika hiyo miaka 2, lakini katika hiyo miaka 2 nafanya kazi, nikapata pia nafasi ya kushiriki katika bunge la vijana.
Wow. Hongera sana.
So yeah, nilivyoshiriki katika bunge la vijana nikachaguliwa kuwa speaker wa bunge la vijana Afrika Mashariki.
Oh, that's amazing.
So nikawa nasema, "Ah, kumbe huku vyuo nakataliwa." Inanifanya niwe emotional because unavyoniuliza hapo sasa naona kwamba everything was falling into place. Everything was falling into place. Yani nimekuja kujua kwamba kwenye maisha direction yoyote unaweza kupitia inaweza kukufikisha pale unapopataka. Yani kama lengo lipo, lengo litakuwepo tu. So nikawa spika wa bunge la vijana, nikasafiri nchi mbalimbali, Kenya, Rwanda, kukutana na marais. Nakumbuka
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
hii ni 2021, 21, 22.
Oh, okay.
Unahudumu kwa mwaka mmoja. So na nikawa spika ambaye labda naweza kusema ni mahiri, ambaye nilijikita sana kujenga hoja na kuwasaidia kupush kwa zile hoja za vijana, hasa katika uchumi, kutengeneza fursa, kuhakikisha kwamba sera za Afrika Mashariki zinakidhi uwezeshaji wa vijana kiuchumi, hasa katika biashara.
Ndio.
Lakini pia tukaangazia masuala ya universal healthcare, uwezeshaji wa afya bora kwa bei nafuu kwa makundi ya vijana, lakini pia uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, na uwezeshaji wa vijana katika siasa, kwamba kuna uhitaji mkubwa wa vijana kuwa katika majukwaa ya siasa, kwa maana tumeachwa nyuma sana.
Ndio. Sana sana.
Unaona? So hivyo ni vitu ambavyo nilitilia mkazo, nikawezeshwa kukutana na mawaziri wa vijana mbalimbali. Lakini highlight moment yangu naweza kusema ni kualikwa katika bunge la Uganda, kukutana pia na Rais Paul Kagame wa jina wangu.
Wow. Wow. Wow.
So ni vitu ambavyo naweza kusema vime lead to the moment at Oxford. Baada ya hapo nikapata pia fursa ya kushiriki katika training ya Mwalimu Nyerere Fellowship.
Fellowship.
Yes, tukafanyiwa training kubwa na National Defense College hapa Dar es Salaam, NDC.
Okay. NDC.
Kwa hiyo wanajeshi walikuwa wanatutrain katika uongozi, pia kushirikiana na taasisi ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo ni vitu ambavyo naweza kusema vinakupika, hujui, huwezi kuelewa mwisho wake nini, lakini vinakuandaa kufika ile sehemu unayotaka. So nakumbuka baada ya hapo nilikwenda Marekani kushiriki mkutano wa nilikwenda Marekani kushiriki mkutano wa nini wa ajenda ya wanawake, yani ajenda ya kusaidia wanawake. Usually Umoja wa Mataifa unakuwa na mikutano mbalimbali ya makundi mbalimbali, vijana, wanawake, uchumi, siasa na vitu kama hivyo. Sasa mimi huwa nilichaguliwa kushiriki katika huo mkutano kwamba kuna umuhimu yani niko katika wanasema nini, niko katika labda jukwaa la mkuu wa Umoja wa Mataifa.
Okay.
Ana kampeni yake ya jukwaa la wanaume linaloweza kusaidia kuhakikisha kwamba ajenda ya wanawake inafika malengo. He for she.
Okay.
So nikapata wasaa kushiriki mkutano huo, lakini pia nilipokuwa Marekani nikawa sasa naongea na rafiki zangu, nawaambia mimi vyuo vyote ninavyo apply nakataliwa, yani kila
Hapo ukiwa Oxford.
Hapo nikiwa Marekani, nakupa story mwendelezo.
Okay.
So yes, nika apply, ni rafiki yangu akaniambia hivi, jaribu kuapply Oxford.
Ukiwa Oxford Africa Summit.
Nikamwambia, "Ah, kama vyuo vikubwa duniani vimenikataa, yani vimeni kula kichwa, so Oxford itanikubali vipi?"
Yeah. Itanikubali.
Akaniambia, wewe una nuru sana ya kusoma pale Oxford na hamna kitu special. Kila mtu anaingia Oxford anaingia because anataka kusoma, yani ameonyesha malengo, kwa nini kusoma pale chuo kitasaidia malengo yake. Basi nikaanza application process. Nakumbuka nikasubmit application yangu Januari mwaka 2023 nilisubmit my ehe. Baada ya kusubmit nikapata majibu mwezi wa 4 kwamba nimechaguliwa kwa nafasi ya masomo ya masters African Studies.
Wow. That was interesting moment.
It was a very interesting moment. Nadhani ni kitu ambacho nilitegemea Mamangu alikuwepo kukiona, lakini ndio hivyo, Mola alimchukua.
Mungu amrehemu.
Yeah, lakini basi baada ya sasa hapo nikajua kwamba okay, this is real, things are gonna start. Na nilikuwa naogopa because ni chuo kikubwa, unajua watu wanaosoma pale tunaambiwa ni watu wenye akili, yani watu wenye wasongo tunaita kwa lugha ya vijana.
Sana sana. Very genius people.
Ni kama useme enzi hizo Mzumbe, Ilboru, vitu kama hivyo. So na kweli sio uongo.
Sio uongo.
Ehe. So baada ya kufanikiwa kutimiza vigezo na nini, GPA nzuri, nikashirikisha sana chuo cha diplomasia, walimu wangu, Mwalimu Gonde, mwalimu gani mwingine, Mwalimu Sanga, yeah, Dr.
Simon.
Anita, Dr. Kimambo na walimu wengi. Nikawaambia sasa tunafanyaje? Ndio hii nafasi nishapata.
Nimepata nafasi.
Ehe. Wengine wakaniombea, wengine wakaanza kunishika mkono, yani kimawazo zaidi, mpaka siku nayoondoka.
Wengine wakakushauri. Wow.
Umeona, siku napanda ndege nenda chuoni, I think it was very emotional. Baada ya kufika kule sasa,
Were you crying?
you kind of shed a tear. I think you do shed a tear because ni kitu ambacho sikutegemea. Unajua ukipewa no nyingi unaona ni kwamba labda mimi sijakidhi vigezo vyao, na pia yeah, na inaweza kuvunja moyo, lakini ndio kama nilivyosema, kuna marafiki ambao wanaona tunu yako kwenye maisha, na naweza kumshukuru rafiki yangu kwa kusema tu apply, ile neno lake tu kwamba hebu omba, ilinipa moyo.
Pengine sistahili. Apply this.
Nikawa mimi ni kama naingia kwenye chumba ambacho hakina mwanga, lakini naamini kwamba macho yangu yanaona kila sehemu.
Yatakuwa mwanga.
That's my application to Oxford was very honest, very normal. Yani sikuwekea mkazo kwamba nataka iwe perfect. Nilisema tu application yangu inakuwa ni mimi.
Let me try. Let me do.
Niliongea kuhusu mimi, nini nimekifanya, matazamio yangu, malengo yangu, nini nilichojivunia, ninacho achieve na nini nitaleta Tanzania. Nadhani hicho ndio kikawa my selling point. Wakanikubali na nilimuuliza hata profesa wangu, akaniambia hakuna mtu anaingia kwenye hiki chuo kama hayuko special, haja meet zile criteria. Kwa kila unayemwona hapa ni special kama wewe. Kwa hiyo usije ukajishusha thamani kwamba you are not special au umepewa favor. Na kwanza taasisi za wenzetu hazinaga hayo mambo.
No favor.
Yaani mtu anayeangalia application zako unaweza mtu hata chuo kingine,
Qualification comes first.
hata anayesahihisha mitihani unaweza ni watu wengine wa vyuo vingi, maprofesa wa vyuo vingine. Kwa hiyo hata ile wewe na mwalimu wako kunakuwa hamna upendeleo.
Ndio.
So kufika Oxford sasa unakutana na wasongo, wasomi, magenius, washua, tunavyojua kile chuo wengi wanajiweza kifedha, kiuchumi.
Magenius wale.
So nikasema sasa mimi mwanafunzi wa Kiafrika mweusi hapa nimefika nitawezaje?
Mimi po hapa.
Nakumbuka semester ya kwanza ilikuwa ngumu because kuna kitu kinaitwa imposter syndrome. Imposter syndrome ni ile hali ambayo unajitafakuri kwamba wewe sio mtu wa pale, yani wewe hau belong, you are not good enough.
Unajiona kama sio jamii yako ile.
Yeah, because unaona kila mtu yuko smart, kila mtu yani yuko busy na maisha yake, yani kila mtu ana tick the box, kila mtu anaweza, yani kila mtu yuko speed. Alafu ukijiangalia wewe unasema sasa hivi kwa nini wamenileta hapa? Umeona? Lakini nilichokuja kugundua, kuongea na walimu pia kunasaidia. So tukifanya assignment, najua mbona assignment natoboa, napasua vizuri.
Mbona nafanya vizuri.
Yeah, sasa nini tatizo?
Na sometimes unawapita hawa ambao ulidhani ni wakubwa.
Yes. Exceptionally, actually wanafunzi wa Afrika tulikuwa tunafanya vizuri zaidi kuliko wenzetu.
Wow.
Yaani hiyo nikubali katae.
Congrats.
Lakini ndo mwalimu wangu akaniambia, akasema kila mtu aliyefika hapa ana taswira yake huko mbeleni. Kila mtu unayemwona hapa anajua nini anafanya. Kwa hiyo wewe usiangalie wenzao wanafanya nini, wewe angalia wewe unafanya nini na usikate tamaa. Ndio hicho kitu kilichonipelekea mpaka kumaliza chuo. So katika masomo pia lazima uwe ujichanganye na vijana wenzio, member groups.
Usijitenge.
Usijitenge. Kwa hiyo mimi nikasema nimepata fursa, lazima nijichanganye. Kwa hiyo nikawa kwenye asasi mbalimbali, asasi ya diplomasia, chuo cha Oxford, asasi ya Afrika, chuo cha Oxford, asasi ya uchumi, chuo cha Oxford na asasi nyingine mbalimbali, na kote huko nikaweza kukaimu nafasi mbalimbali.
Mm. Wow.
Yeah. Sasa katika kuwa katika asasi ya Waafrika katika chuo cha Oxford ndio ikapelekea mimi kufanya kazi katika kuandaa mkutano wa Africa Oxford Conference mwaka 2024.
Mm. Mm.
Na nilihudumu kama afisa habari na uenezi chini ya mwenyekiti wetu ambaye alikuwa rais wa asasi, Isatou Bokum, anatoka Gambia. Lakini kwa kuwa mimi kuwa mwanafunzi wa kwanza kutoka Tanzania kupewa yani opportunity kama hiyo, nikaona nisilaze maji, wanasema poa, ehe.
Such an opportunity. Usiichukulie poa.
So I had to be strategic. Kwanza kuongeza nafasi za ushiriki wa watu kutoka Afrika Mashariki.
Ndio.
Tulikuwa na waongeaji wengi kutoka Afrika Mashariki. Pili, kueneza sana ajenda ya Afrika Mashariki, maana wenzetu wengi wanaoandaa mikutano ile walikuwa ni kutoka West Africa. Kwa hiyo mimi nikakazania sana tuongeze ushiriki wa washawishi kutoka Afrika Mashariki na Afrika Kusini, maana huu ndio ukanda ambao unawakilisha.
Ndio.
Lakini pia kuongeza ushiriki wa vyombo vya habari kueneza nini tunafanya kama wanafunzi pale katika chuo cha Oxford, tena hasa wanafunzi wa Kiafrika.
Yes.
Lakini kingine pia ni ushiriki wa mabalozi na wanadiplomasia mbalimbali kutoka Afrika katika mkutano ule. Lakini pia kikubwa zaidi ni kushirikiana na serikali ya Kenya au viongozi wa Kenya kueneza ajenda ya Mheshimiwa Raila Odinga kuzindua kampeni yake ya kugombea uwenyekiti wa Umoja wa Afrika.
Mm. Mm. Ndio maana niliona alikuwa ni miongoni mwa speakers.
Yes.
Hongera sana.
Kwa hiyo tunaweza kusema safari ya Mheshimiwa Raila Odinga katika kutangaza kuwania nafasi ya ugombea wa Umoja wa Afrika kama mwenyekiti ilianzia pale chuoni Oxford. Pale ndio alidadavua ajenda yake, kwa nini anataka kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika na kwa nini na matazamio yake.
Kwa hiyo kuna strategic campaign zilipigwa pale.
Yes. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho naweza kusema najivunia, sio mimi tu, pamoja na wenzangu tuliofanya kazi hiyo katika mkutano ule.
A big shout out to you.
Yeah. So hivyo ni vitu ambavyo naweza kusema nitavikumbuka maisha yangu yote. Sasa hivi naweza kuvichukulia light, lakini nikiangalia naweza kusema ni vitu vikubwa kupata ugeni mashuhuri wa Raila Odinga na wabunge kutoka Kenya na watu wengine mashuhuri kutoka serikali ya Uingereza na vitu kama hivyo ni kitu kikubwa.
Mm. Yeah. Such an honor. Ni heshima kubwa sana.
Yeah, so na pia kupata media coverage Kenya na hapa Tanzania na sehemu mbalimbali ni kitu pia kikubwa. Kwa hiyo nikiangalia, yani najifinya mwenyewe nasema hivi kweli mimi niliweza kuainisha na kuleta watu pamoja na kushirikiana na wenzangu kutimiza haya, lakini inanirejesha kwenye kitu cha kwanza nilichokwambia, find your tribe. Umeona?
Fine.
Your tribe. Mkiwa mnaelewana ni rahisi ku pinpoint.
Fanya vitu vikaenda,
Ehe. Signal, yani wanasema kuna wana ukiwa nao uhitaji hata kupiga kelele. Ah, pale shika pale pale vitu vinaenda. Signal.
mambo yana flow.
Yeah, so that's
That's very interesting story. Mimi sikuwahi kujua Oxford uliingiaje, lakini kupitia hii nimejua haikuwa rahisi, ulikuwa ni mchakato, lakini ambao ndani yake ulimwamini Mungu kwenye kile ambacho ulikifanya.
yeah. Oh man. Miezi 8 nilikuwa na kesha, unaomba, umeshapata offer, sasa ni bado tu kwenda kuanza masomo. Miezi 8 ilichukua mimi ku meditate, kusali, kuomba ili
Kwa baada ya kukubaliwa ni miezi 8 unasubiri.
yeah, unasubiri funding, unasubiri pesa, unasubiri kila kitu.
Unaweza kuona watu wenye chuki hapo wanaweza wakaingiza mkono wao.
Yeah. Ah, we.
You need to pray for that.
Yani you need to pray, na sio tu kuomba, lakini pia kuwa in the moment. Unapofanya zile process application, makaratasi mengi wenzetu wanatumia, kwa hiyo kutuma barua pepe nyingi, kusign mafomu, kila kitu. Kwa hiyo inachukua muda na inahitaji uwe mtulivu katika kupanga mambo yako. Sasa ukiwa kidomodomo utaharibu mboga, wanasema.
Karibu mboga, usiwe kidomodomo. Kimsingi una ushauri gani ambao unaweza kumpatia kwa kijana mwenye ndoto ya kuwa mwanadiplomasia ama mtu mashuhuri kwenye masuala ya diplomasia kwa Kwa hatua za awali, ni kitu gani hasa ambacho kupitia safari yako unaweza ukawa ni ushauri wako kwa kijana ambaye anawiwa siku moja kuweza kufanya kazi ama kuweza kutumika katika maeneo hayo?
Wengi tukifikiria kuwa mwanadiplomasia tunafikiria kuajiriwa serikalini, lakini sasa tumeona kwamba diplomasia sasa hivi imebadilika na private actors au non-state actors wanakuwa na ushawishi pia mkubwa kama zilivyo serikali.
Non-state actors.
Na kwa nini nasema hivyo? Serikali bado itaendelea kuwa mrengo namba moja, lakini diplomasia pia inatumika katika utatuzi wa migogoro sio tu ya nchi na nchi. Kwenye makazini tunatumia diplomasia, etiquette, protocol, mediation processes,
Sahihi. Kwenye jamii.
Kwenye jamii tunatumia diplomasia. Kwa hiyo kuwa mwanadiplomasia sio tu lazima ufanye kazi wizara ya mambo ya nje. Kuwa mwanadiplomasia ni kwamba pia hata kwenye maisha yako unatumia nadharia na miongozo ya diplomasia kujinufaisha wewe kuwa mwanadamu bora na kuinua wenzako.
Sure.
So unaweza kuwa mwanadiplomasia, na ndio maana chuo cha diplomasia kinatoa watu wengi wanaoenda kufanya kazi kwenye taasisi mbalimbali, sio tu za serikali, bali hata taasisi binafsi.
Hata binafsi.
Na tumeona wanafunzi wa chuo cha diplomasia waki excel, wakifanikisha zaidi taasisi hizi.
Wengine hata kujiajiri imefikia hatua.
Kwa hiyo kuwa mwanadiplomasia tusifikirie tu kwa ajili ya serikali, tufikirie pia nje ya box kwamba kuna nini naweza, jinsi navyoweza kutumia
Maarifa yangu haya naweza kuyatumia wapi?
Na ndio maana kitu cha kwanza ukiingia chuo cha diplomasia unafundishwa ni kwamba framework za kufundisha pale chuo cha diplomasia theory ni 40%, practice ni 60.
Practical ni 60.
Kwa hiyo wanakujenga jinsi ya kushiriki katika dunia ya sasa. Yani uwe street smart na school smart. Yani ujue uko nje kukoje. Kama mimi kijana mwanadiplomasia naenda kuishi vipi na watu huko nje, kutafuta vipi fursa. Sio tu nifikirie theory za darasani, lakini je, hizo theory nazi apply vipi katika kujinufaisha mimi na jamii yangu. So kwa kijana anayetutazama, ushauri wangu ni huo kwamba diplomasia inatumika katika nyanja tofauti, sio tu katika ajira ya serikalini, lakini sehemu mbalimbali.
Ndio.
So yeah.
That's very good. Ushauri huo hakikisha unaufuata. Jambo jingine ambalo tulitamani kuweza kulijua ama kufahamu kutokana na uzoefu wako mkubwa na elimu ambayo pia umeweza kuipata nje ya bara letu la Afrika, ni upi ushauri wako ama wito wako labda kwa serikali yetu sikivu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au taasisi za elimu nchini, ni hatua gani za msingi ambazo zinaweza kupaswa kuchukuliwa ama kufuatwa ili kuweza kutoa fursa zaidi kwa vijana wetu nchini Tanzania?
Cha kwanza kabisa tukiongelea swala la diplomasia, hapo kuna wizara, kuna taasisi kama tatu: ofisi ya Rais, wizara ya mambo ya nje na wizara ya elimu.
Wizara ya mambo ya nje.
Hizi ndo naweza kusema na wizara ya fedha pia. Hizi ndio taasisi nne ambazo zinaweza kushirikiana kuinua wigo wa vijana katika diplomasia nchini Tanzania. Kwa nini? Kwa baraka za Rais, vyuo vyetu vinaweza kwenda kushirikiana na vyuo vya nje.
Sahihi.
Na kwa nini nasema baraka? Because kuna uhitaji wa ule ushawishi wa rais wetu kuwekeza zaidi katika fedha, miundombinu na ushiriki baina ya taasisi zetu na taasisi za nje. Hicho kitu ni kipo, lakini ningeweza kushauri kiongezewe zaidi juhudi. Umeona? Nakumbuka katika kipindi niko mwaka 2018, wakati nasoma chuo cha diplomasia, niko mwaka wa pili, nilipata kushiriki mkutano wa vijana wa Umoja wa Mataifa nchini Uswisi. So katika safari yangu Uswisi nilitembea pia chuo cha Geneva, nilialikwa chuo cha Geneva School of Diplomacy. Katika chuo cha Geneva School of Diplomacy nikakutana na wanafunzi mbalimbali na mkuu wa chuo akaniambia kabisa, sisi tuna projects za jamii, tunasaidia nchini Zanzibar, tunasaidia Zanzibar. Akasema Zanzibar. Ndio hapo tukaanza kujenga, yani nika feel proud kwamba kuna watu huku bara la Ulaya wako wana interest na nchi yetu Zanzibar.
Na Tanzania.
Ehe, Zanzibar. So katika maongezi yetu pia nikajua kwamba waziri wetu Kombo, waziri wa mambo ya nje sasa hivi, ana pia na yeye ni katika watu miongoni ambao walisaidia sana chuo kile cha Geneva School of Diplomacy. Yani kuna ana mchango wake katika chuo kile.
Ni ana mchango wake.
Nikapata kujua hivyo, nilikuwa sijui.
Wow.
So nilichotaka kufanya kipindi kile, nikawaomba watujengee uwezo sisi chuo cha diplomasia, kuwe na ushirikiano baina ya chuo cha exchange program.
Exchanging program.
Ehe. Kwa nilivyorudi huku nikaongea na mkuu wa chuo, akasema yeye yuko tayari, na nilitazamia ungekuwa na huo ushirikiano. Sasa sijui kama waliwezesha au la, lakini hivyo ndio vitu ambavyo ningependa sana vitokee.
Kwa hiyo wito wako ulitamani kuona vitu vya namna hiyo.
Yes, vyuo vikubwa duniani havikatai kushirikiana na vyuo vya Tanzania, havikatai.
Ni sahihi.
Ni sisi tu kwenda kuongea nao na kujadiliana nao masuala ya manufaa, then nadhani wanafunzi wetu wengi watakuwa wanawezeshwa katika diplomasia. Najua sasa hivi wizara ndo inawapeleka sana maafisa kupata ujuzi nje, lakini ningependa pia hata wanafunzi ambao wako vyuoni wapate fursa hizo za kujifunza kupitia wenzetu pia.
Ndio. Ndio.
Because sisi Tanzania tuna train pia diplomats wa nchi zingine wanakuja hapa kujifunza, lakini pia na sisi tunahitaji kujifunza wenzetu wanajua nini, kushirikiana katika kuboresha ujuzi, maana dunia ya sasa ni mashindano na sisi tunashindana katika uchumi.
Yes. Wanakuja.
Umeona, diplomasia ya uchumi inahitaji, yeah, ina ushindani mkali sana, either through public diplomacy, communication, investment in resources, ni vitu vingi vinahitajika.
Economic diplomacy.
Kwa hiyo na sisi tunahitaji kujipika ili wanadiplomasia wetu wakitoka huko nje wawe wamejidhatiti.
Ikiwa wanaenda kwenye mediation ama negotiation mbalimbali waweze kusimama na kuiwakilisha vyema Tanzania.
Yes. Because diplomasia sasa hivi iko very competitive, sio kama ya zamani. Sasa hivi maboresho ya sayansi na teknolojia na utandawazi vimefanya diplomasia isiwe conventional. Tunaona sasa hivi katika vyombo vya habari diplomasia imekuwa very non-conventional. Kauli za viongozi mbalimbali wa mataifa ya nje tunaziona, jinsi watu wanavyo straightforward.
Ziko very straight rather than zilivyokuwa hivyo.
Yes. Kwa hiyo tunaona jinsi mambo ya wenzetu huko nje yanavyokuwa. Kwa hiyo na sisi inabidi tujipange, tujitathmini jinsi ya kukabiliana na hizi changamoto zinazotokea hapa na pale na jinsi tunavyoweza kuzidi kuposition Tanzania kama taifa la diplomasia linavyojulikana.
Sawa sawa. Kwa mfano ukipata nafasi ya kipekee sana ya kuzungumza na Paul Siniga wa miaka 12, ni ushauri gani ambao ungempatia?
Oh man. Cha kwanza ningemwambia maisha hayana formula. Yeah. Hicho ndio cha kwanza kabisa. Ningemwambia kwamba maisha sio hesabu ya moja na mbili, moja na moja utapata mbili. Hapana. Saa ingine hapo katikati kutakuwa na algebra, kutakuwa na mambo kibao yanatokea hapo katikati. Kwa hiyo ni vizuri uka be in the moment, kuwa katika wakati ule, kuwa katika wakati, enjoy ule wakati uliopo, wakati ukijifunza. Mikiki mikiki ya maisha itakuwepo. And enjoy kuwa kijana, maana hiyo ndio saa ya kujifunza. Ukifika uzeeni ni umeshafika uzeeni, lakini ukiwa kijana ndio saa ya kufanya makosa. Kuna umri ukifika huwezi kufanya hayo makosa, huwezi kurudia, huwezi kufanya wanasayansi wanasema nini, huwezi kufanya test tena kama ya kwenye laboratory. Kwa hiyo ujana ndio wakati wa kujipima, unajipima uwezo, unajipima ubora wako, unajijua changamoto zako, unajua mapungufu yako, unajua nini vitu ambavyo vinakufanya wewe uwe wewe, umeona vitu vinavyofanya wewe uwe strong. Ndio maana hata kwenye interview za kazi unauliza what's your weakness, what's your strength.
Yeah, sure.
Umeona? Kwa hiyo ujana ndio kipindi cha kujitathmini. So Paul, 12 years old, take life easy, learn. Life has no formula. Every day, take every day as a new day, as a new chapter.
To learn.
Be grateful. Kila siku just be grateful no matter what. Hata kama jana ilienda vibaya, just be grateful.
Kwa kawaida Uongozi Talks huwa tuna kitu tunaita challenge of the day. Are you ready for the challenge?
I am.
Ni kiongozi gani Wa kike wa kwanza kutokea barani Afrika ambaye alishika nafasi ya juu katika Jumuiya ya Umoja wa Mataifa alikuwa anatokea nchi gani? Jina lake ni nani na alishika nafasi gani? Karibu.
Umesema Afrika, mwanamke, nafasi ya juu ya Umoja wa Mataifa.
Yes.
Jibu ni dhahiri. Ndugu yetu Mheshimiwa Asha Rose Migiro, mwaka nimesahau kidogo, lakini alikuwa chini ya Secretary General Ban Ki-moon. Na nakumbuka wakati huo Mama Asha Rose anachaguliwa, ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwa Tanzania, kwa maana tulizidi kuonyesha kwamba kweli tunaweza kupeperusha bendera ya diplomasia. Yaani bendera ya Tanzania ni bendera ya diplomasia naturally. Kwa hiyo kwa mtu wetu kuchaguliwa nafasi nyeti kama hiyo duniani inaonyesha kwamba kweli tuna uwezo na kweli tuna nchi yetu imetukuka. So kwa mtu ambaye labda hakujua, hamjui Mama Asha Rose Migiro ni nani, naomba aingie mitandaoni ajifunze zaidi. Lakini ni moja ya viongozi ambao kweli wametuheshimisha nchi yetu, na naweza kusema aliendeleza ile historia ya Mwalimu Nyerere na Dr. Ahmed Salim, because tukiangalia hao viongozi wote walikuwa pia na ushawishi mkubwa kwenye Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo nadhani mwanamama huyu alileta chachu ya hamasa kuonyesha kwamba Tanzania kweli Inaweza, na nadhani miaka inayokuja tutatoa viongozi wengine.
inaweza. Amen.
Inshallah, I hope some people from Tanzania watashika nafasi za juu pia Umoja wa Mataifa. Wapo tayari, kuna viongozi wengi wapo, lakini nafasi kama hiyo ya juu ya Secretary General ni kubwa sana.
Sana.
Kwa hiyo hopefully one day Mtanzania atashika nafasi hiyo.
Amina. Asante sana Mr. Paul Siniga kwa kuwa nasi Uongozi Talks tangu awali mpaka kuweza kufika mwisho. Mimi nilikuwa nahodha wako Hassan Saif kwa ajili ya kukuongoza, kwa ajili ya kuuliza na kwa ajili ya kusherehesha mtazamaji ambaye anatufuatilia. Nikushukuru sana kwa kuweza kutenga muda wako leo hii kuweza kuwa nasi. Tunafahamu ugumu wa upatikanaji wako na ratiba zako, lakini umeweza kutenga muda kwetu, tunakushukuru sana.
Asante sana. Asante.